Mtiania wa nafasi ya makamu mwenyekiti John Heche kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X ameandika maneno kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea hivi karibuni, ambapo ameanza kwa kusema tukiruhusu Chadema kutekwa na serikali isiyopenda demokrasia, tutakuwa tumewakosea Watanzania na kusaliti nchi yetu. Tutakuwa tumewasaliti marafiki na ndugu zetu waliouawa na wengine kupata ulemavu wa kudumu katika harakati hizi za kujenga Chadema. Watanzania wote tuwe macho na hili. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo alikuwa ameyazungumza John Heche kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea nchini, ambapo idadi ya walio wengi pia walitekwa. Sasa nikusome comment za dau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema wewe ni nakuelewa, sio hao wenzio ambao walikimbia nchi wakawaachia chama wewe na mwenyekiti, alafu sasa hivi hawamtaki tena. Mwingine anasema tarehe 21 mwezi wa kwanza tuanzie pale, maana bila mapinduzi hii hali itakuwa jambo la kawaida kwetu, lakini mapinduzi yakifanyika na mwamba akapewa rungu lazima arudi nyuma. Mwingine anasema timu Mbowe, chama kinahitaji mtu mwenye pesa, Lissu hana pesa. Timu Mbowe, Lissu kakosa hata milioni 30 ya kuchangia mkutano mkuu. Timu Mbowe, Lissu amegawa mamilioni ya rushwa kwenye kampeni za Bavicha. Kipi ni kipi? Ama pesa hana pesa, anajua kutafuta pesa au hajui. Lakini mtu mwingine anasema Mbowe na genge lake ni kwenda nao ulalo ulalo, msiwape muda wa kupumua. Mwingine anasema mbona kama wanalalamika tena wakati wameshachukua hatua, au unatafuta huruma za kisiasa. Mwingine anasema mkajivike jina la chama kikuu cha upinzani, kumbe jamani mtu wao. Mwingine anasema kwamba hiyo tuombe ushindi wa mapema kabisa, mabadiliko yaweze kupatikana kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.